Usiku masaa ya Afrika Mashariki. Hujambo popote pale ulipo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda, karibu. Mwakilishi wadi ya Chakol Kusini, kaunti ya Busia, Denzel Msumba amesema kwamba bunge limeanzisha mikakati ya kufanya mawasiliano yote kwa njia ya kidijitali ili kuwafikia wananchi wanaohitaji ufahamu kuhusu yanayoendelea kwa wakati ufaao. Mwakilishi wadi huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa mawasiliano bungeni amedai kwamba watatoa elimu ya kutosha kwa wakazi ili waelewe jinsi mfumo huo unavyofanya kazi.
This was a well-conducted elections, and we wish to inform the members of the media that this is the first time we have issued certificates to the winners. These ones who have been elected, they will serve until the end of their term.
And you know very well that we have a lot to achieve. As a County Assembly of Busia, we are working on implementing the e-parliament. We want to go paperless. Members of the Fourth Estate, you need to get all the plenary sittings, what the sessions, what is happening at Busia County Assembly on time.
For the last term, we've had challenges na ukweli kwamba wengi tuliingia in confusion, but now the people of Busia are expectant of us kwamba tuwapatie huduma.
Na tukisonga mbele ni kwamba huku tamasha za mziki za shule za msingi na sekondari msingi katika kaunti ya Bungoma zikitamatika, wito umetolewa kwa wazazi kuwaruhusu wanao walio na changamoto za kimaumbile kujihusisha na tamasha kama hizo ili kukuza talanta zao. Mwenyekiti wa tamasha hizo katika kaunti ya Bungoma, Ben Mutahi, amesema licha ya zaidi ya shule 500 kushiriki, imebainika kuwa ni idadi ndogo ya wanafunzi walio na changamoto za kimaumbile walishiriki. Aidha, Mutahi amesema wataalamu wenye tajriba ya kutosha wamehusishwa kwenye tamasha hizo na kuwataka wanafunzi ambao hawakufuzu kwenye makala ya mwezi huu kufanya mazoezi kabla ya makala ya mwaka ujao. Mwanahabari wetu Wafula Masika ana kina cha taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa tamasha hizo kaunti hii Ben Mutai amesema licha ya zaidi ya shule 500 kushiriki kwenye tamasha hizo, imebainika wazi kuwa ni idadi ndogo ya wanafunzi walio na changamoto za kimaumbile ambao wameshiriki, na kuwataka wazazi kuwaruhusu kushiriki hasa wakati huu ambapo serikali inasisitiza umuhimu wa mtaala mpya wa CBE.
Zaidi ya shule 500 zinashiriki zikiwa za serikali na zingine za kibinafsi. Sisi katika tamasha la muziki hatubagui, mwanafunzi ni mwanafunzi tu. Vile vile tuna wanafunzi walio na changamoto za kimaumbile ambao wameshirikishwa vilivyo. Jinsi mnavyofahamu, tunakumbatia mtaala mpya wa CBC ambao lengo lake ni kukuza vipaji ili hawa wanafunzi wajikimu katika maisha. Nataka niwashukuru sana wasimamizi wetu wa elimu, mkurugenzi mkuu amehusika vilivyo pamoja na wakurugenzi katika kiwango cha wilaya au gatuzi ndogo. Wamejizatiti vilivyo, wanafunzi wanasafirishwa vizuri. Ninawahimiza wazazi waweze kuwaruhusu wanafunzi wote bila kujali hali yao ya maumbile, kwa sababu katika mtaala wetu wa CBE kila mwanafunzi ana kile kitu ambacho anaweza kufanya. Tumekuwa na changamoto za kifedha, lakini wasimamizi wetu wameona kwamba lazima wajitolee mhanga ili kufanikisha shughuli hii.
Aidha, Mutai amesema kuwa wataalamu wenye tajriba ya kutosha wamehusishwa kwenye tamasha hizo na kuwataka wanafunzi ambao hawakufuzu kwenye makala ya mwaka huu kufanya mazoezi ya kutosha kabla ya makala ya mwaka kesho.
Leo hii tunaandaa timu ambazo zitawakilisha gatuzi hili tutakapokuwa tukienda katika kiwango cha kanda hii ya magharibi ambazo ni gatuzi kubwa 4. Kwa hivyo katika kila kiwango wale ambao watafaulu ni wale ambao watakuwa wamepata nafasi ya tatu, ya pili na hadi nafasi ya kwanza. Tunawashirikisha wote, walemavu wana madaraja yao, shule za kawaida zina madaraja yao.
Na hapa wataalamu ambao tumewaleta ni wataalamu ambao ni wa tajriba ya hali ya juu, wametumwa na ofisi kuu kutoka makao yetu makuu kule Nairobi, ambayo katibu wetu ni Madam Langat. Wasife moyo, cha muhimu wamehusika, na kesho pia ni siku, mwaka ujao pia utakuwa unakuja, ni kujiandaa mapema, wasife moyo.
Kwa upande wake, katibu wa tamasha hizo kaunti hii Jessica Nasambu amesema lugha za kigeni zimehusishwa kwenye tamasha hizo, ambapo hatua hiyo inawapa wanafunzi changamoto ya kusomea lugha hizo.
This is Bungoma County Festivals, and we are at Cheptais Boys High School in Cheptais Sub-County. The festival began on Monday, that was on 16th, and it's going up to 22nd, that will be on Sunday, whereby primary and junior secondary schools are taking 4 days from Monday to Thursday. Then secondary section will come in from Friday to 22nd of Sunday. Literally, we are doing Kiswahili elocution, English elocution, French, Arabic, music and dance. That is what we are doing, and it is a Kenya Music Festival. So you are welcome to Bungoma County, where we are rich in music. Okay, things have been a lot, and the music is rich and it has a variety of classes. So literally we have planned, and certain classes come on certain days. We started with the ECD, which were here on Monday, and they did their part and went. Majorly, right now we are remaining with the upper primary and junior secondary classes, which will take today and tomorrow to end the festival.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na tukisalia katika kaunti hiyo hiyo ya Bungoma ni kwamba wafanyabiashara wa samaki kwenye soko la Kamukuywa, eneo bunge la Kimilili katika kaunti ya Bungoma, wamelalamikia kutengwa kimaendeleo na afisi ya mbunge wao Didmus Barasa. Wakizungumza na vyombo vya habari katika soko la Kamukuywa, wafanyabiashara hao wameonyesha hisia zao wakieleza kutekelezwa na afisi ya mbunge huyo kwa muda mrefu. Sasa hivi wamelalamikia ukosefu wa mitaji, vifaa hivyo vya kuhifadhi samaki na kutokuwepo na maeneo rasmi ya kufanya biashara hiyo ya samaki kuwa kizingiti kikubwa kwa mafanikio yao ya biashara.
Ubaguzi ni ya nini? Ubaguzi ni ya nini mheshimiwa? Kwani samaki sio mboga? Na sisi ndio tuko hapa ni wamama wa kila siku, si ati ni wa Kisumu, sisi ni Wabukusu wako.
Lakini sisi watu wa samaki ni kama tuzaulika, sijui kama samaki ni mboka ama samaki sio mboka.
Kama mlikuwa mnakawia wasichana wachanga na sisi wamama wazee hatupati.
Wakati waliitiza vitu tulijaribu mpaka tukapata certificate, tukafungua account. Wakasema leta ma certificate zenyu na ma account, tukaweka na majina yote tukapeleka, lakini kweli tulishangaa.
Niko tu na samaki moja hii kwa kibanda na korokoro moja. Natandikanga tu makaratasi. Sasa siku hiyo vile tulienda nasi kwa musafara hiyo, tulifikiria sisi pia nini yetu hiyo certificate watatupea pesa. Saa hii tumeongoja, wengine wame
Sisi fishmonger tulifurahi tukasema kwamba wenzetu ambao tuko na stoko kidogo tutasimama, tutapatako tusimame.
Na mtazamaji, viongozi huko Murang'a wamelaani vikali tukio la hivi karibuni la polisi aliyeonekana akimpiga risasi mchuuzi wa barakoa asiye na silaha jijini Nairobi wakati wa maandamano ya amani ya kudai haki ya aliyekuwa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang aliyeuawa mikononi mwa polisi. Viongozi hao akiwemo mbunge wa Kangema Peter Kihungi, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mwakilishi wa kike Betty Maina wanataka polisi waliohusika wachukuliwe hatua na kuwa mfano kwa wengine wanaopaka tope idara ya polisi.
To our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? Jana tuliona ile kitendo ilitendeka pale Nairobi. It is very unfortunate that young man That young man Boniface Kariuki ni wa hapa Murang'a County. We want to condemn that act and we want to request the IG of police ahakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake.
Kwa sababu kama angekuwa confronted, hata sisi ni wanadamu tungeelewa, lakini vile alipiga huyu kijana risasi ilikuwa tu kimakusudi. Hata huyu mtu anaweza onekana ni mtu ambaye anataka kuharibia serikali katika hali ile ya kazi yenye inafanyika kwa serikali. Lakini kwa hivyo tunaomba serikali imepata jina baya sana kuanzia kitendo ambacho kilifanyika cha Ojwang, hii imefanyika jana ya Kariuki.
You must respect the lives of Kenyans. And the work of government is to protect the lives of Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kwa hivyo tafadhali, all the decision makers in this country, lazima muwajibike. And if the kitchen is too hot, you do not want Kenyans to ask you questions. Please, funga virago kwenda nyumbani.
Na tukisonga mbele ni kwamba bunge la kaunti ya Kisii limepitisha mswada wa fedha wa takriban shilingi bilioni 8. Mswada huo uliwasilishwa bungeni na msimamizi wa bajeti Peter Otachi. Otachi ambaye pia ni mwakilishi wa wadi ya Bonyereru amesema kupitishwa kwa mswada huo kutasaidia pakubwa, kwani serikali ya kaunti hiyo ipo tayari kuwaajiri walimu wa chekechea, madaktari miongoni mwa miradi mingine chini ya uongozi wa serikali ya Gavana Simba Arati. Mwanahabari wetu Albert Nyagaka anaarifu zaidi.
Bunge ya kaunti ya Kisii imepitisha bajeti ya bilioni 18 ili kuweza kuhakikisha kuwa wakazi kwenye kaunti hiyo wameweza kupata maendeleo.
Mr. Speaker, the Kisii County budget estimates for the financial year 2025-2026 was submitted to the County Assembly and tabled on 29th April 2025, pursuant to Section 129 of the Public Finance Management Act of 2012.
Akiongea katika bunge la Kisii, msimamizi wa bajeti pia ni mwakilishi wa wadi eneo la Monyerero, Mheshimiwa Peter Otachi ameweza kuhakikishia wakazi wa mji wa Gusii kuwa serikali ya kaunti inayoongozwa na Gavana Simba Arati itaweza kuhakikisha na kuwapa wanafunzi wa ECD chakula, kununua tingatinga za kujenga barabara na pia kuandika madaktari na walimu pia wa ECD kama njia moja ya kuleta maendeleo katika eneo la Gusii.
15 million. I have every reason to say thank you, Mr. Speaker, because he has lived up to his promise. And this money will go down to my ward to transform the health status of our people. I can also be able to note from the budget that money has been set aside to hire more medics.
Akiongea katika bunge hilo pia ameweza kusema kuwa bajeti hii itakuwa ya manufaa kwa wakazi wa Kisii na haitakuwa kama zile bajeti zingine na kuweza kuhakikisha kuna usawa katika ugaaji wa rasilimali. Nikiripotia Pendo TV kutoka mji wa Kisii, langu jina ni Albert Nyagaka.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu katika sekta ya afya ni kwamba visa 379 vya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa nchini kufikia sasa. Kaunti za Kisumu na Mombasa zinaongoza kwa vifo vinavyotokana na ugonjwa huu. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, ugonjwa huo umewaathiri sana watoto wa chini ya umri wa miaka 10, ikitoa wito kwa umma kuweka tahadhari kwa kuzingatia maagizo yanayotolewa ili kukabiliana na maambukizi zaidi. Mwanahabari wetu Brenda Makoha anatuarifu zaidi.
Ugonjwa huo wa kipindupindu umeripotiwa kuenea sana kwenye kaunti ya Turkana na Mombasa. Wizara ya Afya inasema kaunti hizo mbili zimeripoti visa 40 kwa muda wa siku 10 pekee.
Team both at the surveillance level and at the public health state department put everything in motion.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, kaunti ya Kisumu inaongoza na visa 99, Turkana 89, Nairobi 69, Migori 53, Kwale 48 na Mombasa 21.
Tuliwacha kunawa mkono lini? Turudie pale mwanzo, tusipatwe na magonjwa madogo madogo yenye sisi wenyewe tunaweza tukaikinga Pale manyumbani mwetu.
Wizara hiyo imeongeza kuwa kati ya maambukizi hayo 197 ni wanaume na wanawake ni 182. Na kwa sasa baadhi ya juhudi zilizowekwa ni kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo, kusafisha maji ya matumizi nyumbani na hata usambazaji wa wahudumu wa afya nyanjani ili kusaidia kudhibiti maambukizi zaidi. Nikiripotia runinga ya Pendo, langu jina ni Brenda Makoha.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila tu kukutakia usiku mwema. Ungana nasi kwa taarifa zingine hapo kesho. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.